Ni kiongozi wa taifa. Na huyu spika naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada. Ni jamaa wa nguvu. Unajua kuanzia nijuane na huyu spika, Father, nimesikia watu wengi, hata nilisikia ukisema utaongea Kiingereza kwa sababu ya university iko hapa karibu. Lakini unajua kwa watu wote marafiki yangu wanaambianga speaker Kiingereza yake iko juu kidogo. Eh? So nataka niseme speaker, tumekuja hapa kusema pole kama marafiki zako, kama ndugu zako, na tujekuja hapa kwa sababu ya siasa, tumekuja hapa kwa sababu ya familia. Ile wakati ingine mama alituacha, sikukuwa karibu, nikasema leo nitahakikisha kuja kusema pole na niambie watoto wa marehemu James pole. Otherwise nataka niseme asanteni sana watu wa Bungoma, tukae chonjo. Namna hiyo? Tukae chonjo. Unajua hii siasa ya Kenya iko na maneno mingi. Kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, kuna wale nyinyi mnasema nini? Nyinyi mko two term? Hebu nione kama nyinyi mko two term. Hey, Bungoma mko chonjo. Asante sana kwa sababu ya wakati, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa kwaya na nimeona hao kwaya waliimba vizuri sana. Na hao kwaya wako top. Kwanza kuna mama alikuwa anaendesha hapo. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya marafiki wengi hapa, nitawapea 200,000 mnunue uniform. Ili mubadilishe uniform na muongeze sauti ile juu. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante sana mheshimiwa kutoka Kapseret, asante sana engineer. Nachukua nafasi hii kuruka mpaka kule Migori kumwita Mheshimiwa Peter Masara. Ametoka kule Migori kuja kusimama na sisi. We don't take it for granted. Daktari Peter Masara, asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Makali ambayo ni mkali sana parliament kuhusu hii constituency. To the Reverend Priest around, I'm a Catholic, na washukuru kwa misa ambayo leo hii nimejipata na nikatoka na jambo. Kwa familia, the larger family of Wetangula, ambapo mimi ni rafiki yao. Mimi ni rafiki ya speaker, tunasali naye pamoja. Mimi ni rafiki ya Mheshimiwa Timothy, ni chairman yangu. Vile vile speaker, mimi ni rafiki ya kijana yako. Unajua wewe kama speaker huwezi enda kotini, lakini Bush huwa ananiwakilisha. Si kesi mbaya mbaya, ni ya kuuza na kununua. So pia nimeleta rambirambi zangu. Haya, watu wa Bungoma, watu wa Bungoma, mrembe, mrembe te, mrembe te. Asante sana. Unajua nimeoa huku, mke wangu amefanya hapa Bungoma 10 years. Sasa nitarudi naye after 2027. Kazi yake hawezi nipigia kura huku, lazima apige tu mahali anafanya hapa. Basi sitaki nichukue muda wenu, lakini nataka nihubiri dakika moja tu. Padri ametuambia it is not about visibility, it is about consistency. Mimi nataka nishukuru baba yenu Senior Wetangula, aliwawachia character, huenda kuwapea ardhi kubwa, huenda kuwawachia mali, lakini ili uchaguliwe seneta na pia udecide mwenye nakuwa senator, alafu kuwe party leader yangu, kwa sababu mimi first party nilijoin Ford Kenya, na wewe najua wewe ni kijana ya Jaramogi. Tunataka hivi karibuni ili baraka zako ziendelee, utuite tuende kwa Jaramogi tumuulize chama inaendelea namna gani. Timu rafiki yangu, usiogope, pambana, pambana tu, Mungu anajua. Familia ambao wanaombeleza, ukisoma kitabu ya Isaya 43:1 ukiendelea mbele, ni kwamba mnavyoomboleza Mungu ako karibu na nyinyi na anawasikiliza. So because this family ni wale wanajua Mungu, Muomboleze mkiangalia juu, kwa sababu Yesu alikufa na tayari amefanya nini? Amefufuka. Kisiasa, nataka niwaambie watu wa Bungoma, wacha chama ya Ford Kenya ikuwe Ford Kenya, DAP ikuwe DAP, ODM pia ikuwe ODM. Alafu sisi kama watu wa Western, not Western, West Kenya, hatuwezi kuwa kwamba Jaramogi ilikuwa vice president, Moody Awori vice president, Wamalwa vice president. Kwani wamama wa hii region hawakuzaa president? Tutaungana, we negotiate in 2027, lakini 2032 itakuwa ni president kutoka huku kwetu. Nimesema ama sijasema? Watu wa Waluhya msisumbue Wetangula, kwani angekuwa na Ford Kenya leo angekuwa speaker. Mudavadi angekuwa na ANC angekuwa chief minister. Bana, msituletee na msituchanganishe na DJ asilete mchanganyiko. Wacha hizo chama zi thrive. Hata watu wetu wa ODM niko hapa, nikitoka munione niko na baraka kutoka kwa Raila, nitawapea nikitoka. National politics, sisi kama Wakenya tusidanganywe. 2027 signs are very clear. Mwenye anataka kutusumbua eti rais tena itoke Mount Kenya miaka karibu 30 tena irudi huko. My friend, unaota ndoto ya mchana, utajikojolea kwa longi. Tukishamaliza na Ruto, tunatafuta mtu wa West Kenya 2032 na tunasonga mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Kwaya ilikuwa karibu kuamka na sitaki kurudia muda wangu. Tafadhali, tafadhali, my colleagues are coming. My colleagues are coming. Let me speak the issue of the family. The church is patient with us and we must go and bury James in a distinguished manner. Nataka kuchukua nafasi hii kupatia rafiki yangu Jack Wamboka. One minute please, Jack. One minute please.
Musa walikenda.
Kanisa takatifu kiongozwa na my spiritual father Osianju ambaye ni rafiki yangu, familia ya mzee Dominic kiongozwa na speaker ndugu yangu Tim Fred, familia ya rafiki yangu mwalimu ambaye ametuacha Mkhwana, ikiwa hapo na wakili na hapo niko na rafiki yangu pia anaitwa Ethel Bana Masikamu Esi, wenzangu ambao wamekuja, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunasherehekea maisha ya ndugu yetu Mukhwana. Mungu ana mipango yake. Anachukua mtu akiwa miaka 70, mwingine miaka 10. Amechukua ndugu yetu James miaka 72, ndugu yetu Jirongo 64. Na hayo ni mambo ya Mungu. Sisi ni kumwombeni tu familia, Mungu akampe nguvu wakati huu mgumu, na mkae pamoja in honor of this man. Mheshimiwa Spika, pole. Sasa mzee amekutwika mzigo. Sasa wewe ni umekuwa sasa wa kingdom, mwami wa ila lisafu bandu bano bosi nono babasiwo. Kiufupi, this mzee was a very humble man. Na sisi ambao tumechaguliwa kama viongozi to serve na humility. Mungu akikupa kipawa cha kuwa kiongozi, tafadhali tutumikie wananchi wetu. Ndio wakati ikifika, wananchi watasema huyu alitufanyia mambo mazuri. Tukuwe na heshima kati ya viongozi. Tunaenda kwa kura, wewe ukakuwa kwa chama cha UDA, mimi DAP, huyo Ford Kenya, mwingine ODM.
Lakini Mungu akawezesha kwamba wewe umechaguliwa na Ford Kenya, mimi na DAP, mwingine na ODM, tuheshimiane, kwa maana hayo yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Humility, humility. Let's give service to our people. Serikali saa hii inapanga kupanda ndege kwenda Singapore. Vile mmeona hiyo mradi ni mzuri, ndege ya kwenda Singapore ni mzuri, lakini ndio ndege ya kwenda Singapore ikuwe na manufaa, lazima education system ambayo mzee amekufa akiwa alikuwa mwalimu, lazima hiyo system ikuwe sawa. Lazima shule zetu zifanye kazi, walimu wapate mambo yao, tukuwe na capitation kwa shule zetu, ndio Singapore ikuwe reality healthcare. SHA, ukiuliza hawa wananchi wako hapa watakupa jibu. Tuimarishe mambo ya wananchi, ndio maana wakati ukifika itakuwa rahisi sana wananchi kujihusisha na yale mambo ambayo tunataka kama viongozi. Senenya ndomembra ota, leo haikuwa siku ya siasa. Jambo la maana, heshima na humility, yaani kunyenyekea kwa wale viongozi wetu. Mtu wa kwanza kwa dunia hii ni Mungu, wa pili ni hawa wananchi ambao wamekaa, alafu sisi tutakuja nyuma. Ukijisikia mkubwa, wananchi nao wanakufanya nini? Fimbo inafanya nini? Makali inachapa. Asanteni sana familia ya mzee Wetangula, spika kiwa kiranja wetu, pole sana. Mtaniwia radhi nikitoka nakimbia pia matanga mengine. Mchango wangu mtaniruhusu ni mkabidhi Ethel Nakhumicha. Asanteni sana na Mungu awabariki.